Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube wa 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali, lakini kubwa kuliko ni kuhusu Paul Makonda. Paul Makonda alizaliwa Februari 15 mwaka 1982. Mahali alipozaliwa ni jijini Mwanza. Elimu ya mwisho alipata chuo kikuu cha Mzumbe Moshi Cooperative University MOCU, na alipata mchumba mwaka 2011. Na mke wake wa ndoa anaitwa Maria Makonda na chama chake ni Chama cha Mapinduzi. Amewahi kupita nyadhifa mbalimbali kama vile ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa pamoja na katibu itikadi na uenezi wa CCM. Na Makonda sasa wiki kadhaa nyuma hapa, wiki mbili, yani tarehe 19 Julai, alipatikana na hatia kutoka kwenye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB walipokuwa wakitoa ripoti huko jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda kushoto. Yeah. Sasa unaambiwa kwamba Tume ya Haki Binadamu na Utawala Bora THBUB imemkuta na hatia matumizi mabaya madaraka mkuu wa mkoa wa Arusha RC Paul Makonda aliagiza mwananchi mmoja kukamatwa na kuwekwa ndani rumande saa 96 bila kufunguliwa mashtaka. Pia alisema Makonda anapoitwa mbele ya tume kuwasilisha utetezi wake wa ushahidi alikaidi. Hayo yamesemwa siku ya Ijumaa tarehe 19 mwaka 2024. Ehe, na moja ya vitu ambavyo Makonda alianza navyo katika jiji la Arusha ni pamoja na ikiwa ni siku 12 tangu alipoanza kufanya kazi huko mkoa wa Arusha, Makonda ameonya watumishi wa serikali wanaopenda kusifia viongozi akiahidi kuwapima kwa utendaji wa kazi. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kumekuwa na watendaji wengi wenye kusambaza unafiki na kujipendekeza, tena wasio na kazi, bali wanachoweza kufanya ni kusifia viongozi pekee. Alitoa kauli hiyo Aprili 21, 2024 wakati akizungumza na viongozi na watendaji wote wa mkoa huo katika ukumbi wa kimataifa wa Arusha IACG. Akiwa ni siku 12 tangu kuongeza na kuongoza Arusha, Makonda amesema aliamua kukutana na viongozi hao ili watu alionao katika utumishi wajue aina ya mtu anayeongoza ili wakikanyagwa mahali wasilie. Makonda alipozungumza huko Arusha amesema kwamba watendaji wengi wasioweza kazi kwenye kusumba ya unafiki na kujipendekeza, ambao kazi yao kubwa ni kuwasifia uongozi. Kwanza nimeanza kwa kumkosoa mshereheshaji ambaye awali alinisifia kwa kusema kuwa ameanza kazi ipigwe makofi. MC mshereheshaji, nimesikia umesema baba baba tumpigie makofi. Umeanza kazi, kazi yenyewe sijaanza, ndio kwanza bado najifunza makofi ya nini? Kupambana pambana huku ndio kunatufanya tuishi maisha tofauti na wananchi wanaotongoza, alisema Paul Makonda. Amesema hali hiyo imekuwa ikiwafanya wananchi wanaoongozwa kuwatazama viongozi kwa jicho la tofauti na viongozi kuhisi wako katika dunia yao ya tofauti, jambo linalofanya wananchi kushindwa kujivunia uwepo wao. Hivyo kitu namba moja, lazima yeyote ya kusifia sifie, acha kazi ziongee. Tunahitaji kufanya kazi kama timu. Timu ya mpira inapopata matokeo mazuri, kila mtu anatamba nafasi ya mwenzake. Hiyo ni muhimu mkoa wetu hadi ngazi ya kata na ngazi kubwa zaidi, kujenga tabia kufanya kazi kama timu, anasema Makonda. Katika hilo aliwaomba watumishi wa umma msamaha kwa kile alichoeleza kuwa kasi na kibano watakachokipata kwenye ofisi zao zitawataka kufanya kazi kwa kujituma, huku akiwaonya waliozoea kujikongoja. Kama umezoea kwenda taratibu alafu ukategemea tutachukuliana poa, hiyo hapana. Na kuomba radhi mapema sana wewe na familia yako ya kwamba kitakachokukuta nilishakuomba msamaha. Sitaweza kumvumilia mtu mzembe asiyewajibika mwenye kila sababu ya kushindwa kufanya kazi huku akiwa amekaa kwenye kiti cha uongozi na kufanya maamuzi. Mimi nataka kuweka alama, sio kulinda kiti. Ndio maana kuna watu wamekaa kwenye madaraka muda mrefu, lakini ukimuuliza amesema Ukimuuliza anasema nilikuwa pale nikatoka nikaenda pale nikatoka nikaenda pale, lakini ukimuuliza umeacha nini alipotoka hapo ameenda hapo unatarajia kuacha nini, majibu yanabaki kuwa hakuna, amesema Makonda. Amesema yeye ni tofauti na watu wengine ambao Mungu amewapa neema kuwatengenezea watu, badala yake yeye anataka mtu aliyekamilika. Habari ya kwamba atavumiliana labda utaimarika huko mbeleni ieleweke, huo muda kwangu haupo. Kuna muda watu wengine wanasema twende nao taratibu mbele ya safari, unaweza kuwa sawa, yaani kuvumilia hiyo hasara mpaka mbele ya safari. Mimi sina, kwa sababu mimi mwenyewe napimwa kwa siku. Kwa hiyo siwezi kukubali leo unatoa taarifa hii na kesho unakuja unatoa taarifa ile, alisema Makonda. Awali akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha Suleiman Msumi amesema mwaka 2022 2023 moja ya miradi iliyofanyika ni shule ya sekondari mpya ambayo imegharimu shilingi milioni 500 na kinachomaliziwa ni maabara ya sayansi. Shule hii imepunguza umbali waliokuwa wakitembea wanafunzi tofauti na sasa, pia inasaidia kupunguza mrundikano wa wanafunzi na kuzuia utoro, amesema Msumi. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji safi ya mazingira jijini Arusha Justina Romjama amesema kwa sasa unahitaji maji lita milioni 123 kwa siku, huku uzalishaji ukiwa ni lita milioni 200. Amesema kupitia miradi mikubwa iliyotekelezwa, visima 56 vya maji vilivyochimbwa vilivyoanzisha maji, mtandao wa maji safi wenye zaidi ya kilomita 200 ulijengwa huku matanki na wateja wapya wakiungwa. Kabla ya miradi mikubwa tulikuwa na wateja 4,000, lakini kwa sasa tuna wateja 124,000 huku upatikanaji wa maji ukiwa asilimia 99, amesema Lujoma. Kikao hicho kilichohudumiwa kwa takriban ya saa 5 pia kilisikiliza ripoti kutoka kwa watendaji mbalimbali huku kikiambatana na uchukuaji wa hoja na maswali mbalimbali. Amesema utendaji uko chini ya kiwango ukilinganishwa na ule ambao viongozi wa juu wanaotegemea, huku akilinganisha na baadhi ya maeneo ambayo amewahi kupita, huku alipokutana na vijana wadogo ambao wamekuwa na taarifa.